Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea jinsi ya kuweza kushinda kesi Allah tabaraka wa taala akipenda kwa kupitia kipengele hichi. Kipengele hichi utatia katika kofia. Naam. Tafuta kofia ambayo inaweza ikaruhusiwa pahala penye kesi fulani ama pahala ambapo unakwenda kupiga kesi na watu wa aina fulani. Naam, kisha katika kofia hiyo utaandika karatasi ama utaandika twalasimu ya mfumo kama unavyouona hapa. Hii ni twalasimu yetu ambayo tunaichora hapa, namna ya kuweza kupunguza ukali wa kesi. Allah tabaraka wa taala akipenda, basi kesi hiyo itakuwa ni yenye kurudirudi nyuma, yani inamalizwa bila ya wewe kuweza kuelewa imekwisha kwisha vipi. Naam, tafuta kofia nzuri, kama ni kibagarashe, kofia ya aina yoyote ambayo inaweza ikawa inastahiki kuwa pahala hapo utakapokuwepo. Kisha utaandika maneno haya, utaandika kama jinsi ambavyo unaona, kama namna ambavyo unaona. Tutachora Kama namna ambavyo unaona. Kisha tutaandika maneno haya. Tutakwenda kuandika maneno kama ambavyo unayaona. Naam. Utaandika karatasi kama hii ambavyo unaiona hapa. Ukiandika na wino mwekundu ni sawasawa, ukiandika na wino mweusi ni sawasawa, ukiandika na wino wa rangi ya aina yoyote ni sawasawa. Basi kisha karatasi yako hii utakuwa unatembea nayo katika kofia. Mfano hii ni kofia, kwa hiyo utaikunja vizuri. Kisha kunja, kama una uwezo wa kwenda kwa fundi akakutengenezea namna ya kuweza kuihifadhi, wewe ndo utaangalia utakuwa unaiweka vipi katika kofia, lakini hakikisha karatasi hii unakuwa unayo katika kofia. Utaiandika vizuri kama namna ambavyo inaonekana, kisha utaiweka katika kofia muda wowote, saa yoyote, siku yoyote. Kisha nenda kapambane na kesi yako, kasimamishwe popote, usiogope, kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Akipenda kesi hiyo itasambaratika kabisa na utakuwa huna hatia. Tumia maneno haya kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, utaona siri ya Mwenyezi Mungu katika vitu ambavyo ameviumba. Na hii inao uwezo wa kusambaratisha kesi kabisa, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akipenda. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema na ufuatiliaji mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.